Ushirika ni private, lazima tuwape nafasi ya kufanya kazi ili sisi tubaki kwenye usimamizi. Lakini tumekuwa na changamoto kidogo, maamuzi yamekuwa kwa sababu ushirika una changamoto, basi kila mtu anadhani kwamba anaweza kufanya maamuzi kwenye ushirika. Sasa tumejikuta tumewabana sana viongozi wetu wa ushirika kiasi kwamba hawawezi kufanya shughuli zao kwa uhuru. Kwa hiyo tunataka tuwe na uelewa mmoja namna gani ya kushirikiana kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi ya kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tumeandaa mkutano huo na kabla mwezi wa tatu tutakuwa tumekuwa na huo mkutano. Lakini tunadhani kila mwaka tutakuwa tunafanya hivyo ili kurefresh na kuwa na uelewa mmoja namna nzuri ya kusimamia vyama vyetu vya ushirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko kwenye mpango wa kuimarisha ofisi za ushirika nchini. Labda nikwambie tu kwamba labda hata hapa tulipo sio ofisi za ushirika. Tume ya Maendeleo ya Ushirika haimiliki hata jengo moja. Na hapa tumekuwa tukiandikiwa barua mara kwa mara kwamba watu wanataka ofisi zao. Labda nilete kwako maalum kabisa, pia ninalo andiko ambalo nitawasilisha kwako kwamba sasa imefika muda tupewe maeneo haya kwa sababu yalitokana na Wizara ya Ushirika na Masoko. Lakini pia mikoani, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ukibahatika kwenda kwenye ofisi za warajisi wa mikoa, wakati mwingine unaweza usiamini. Kuna wengine wanakaa kwenye corridor, sitaki kusema mkoa gani. Tuko kwenye zoezi pia la kuhakikisha kwamba maafisa ushirika wote tunawapa kompyuta kwa ajili ya usimamizi wa vyama vya ushirika. Ndio maana sasa tukitoa hizi 70 tunaamini kabisa kwamba tutakuwa tumeendelea kwa kiwango fulani, lakini mwaka huu kabla hujaisha, dhumuni letu na nia yetu ni kuhakikisha kwamba hivi vifaa vimepatikana, na tunaamini utakuwa pamoja nasi kwa hizi juhudi ndogo ndogo tunazofanya, tukiongeza na ile ya kwako, hamna kinachoshindikana hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme pia kwa ajili ya wenzetu waliohudhuria hapa, mameneja. Jana tulikuwa na kikao cha meneja wa vyama vikuu nchi nzima kupeana maelekezo ya serikali, lakini pia nikawaambia kwa sababu leo tutakuwa na wewe hapa, nikawaambia ni vyema wale ambao wanaweza wakakaa wakasikiliza, kwa sababu kuna maelekezo ambayo tutatoa kama serikali. Kwa hiyo karibuni sana wenzangu, viongozi wenzangu wa vyama vya ushirika kwa ajili ya shughuli ya leo. Lakini kwa uhakika, pamoja na changamoto tulizokuwa nazo, kuna maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya ushirika. Shida tuliyokuwa nayo ni kwamba watu wengi tumebaki kuishi kwenye historia. Sasa kila kitu ambacho tunajaribu kutafuta ni kile ambacho nini kilitokea, lakini ukiuliza vizuri kule kwenye korosho tunamaliza msimu huu, msimu uliopita kweli kumetulia na kazi inafanyika. Ukienda kwenye kahawa kule KDCU, KSU wanafanya vizuri kabisa, na maeneo mengine kwenye pamba mwaka huu tumemaliza, tumefanya vizuri. Kuna maeneo ya kuimarisha, lakini maendeleo kwa ujumla wake ukipima unaweza kuona kwamba kuna utofauti. Lakini pia niseme kwa ajili ya watumishi, hawa watumishi wako tayari sana kwenye mabadiliko haya ambayo tunaendelea kuyatekeleza. Warajisi wasaidizi, lakini pia na watumishi walioko makao makuu na wale walioko mikoani wanafanya kazi ya ziada. Kama nilivyokuambia kwamba tulikuwa na magari mawili tu nchi nzima kwenye mikoa, lakini hawa wanasimamia, wanatembea kwa miguu, wanapanda bodaboda na mambo mengine kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinaelekezwa na serikali kinatekelezwa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, lakini pia niendelee kuwatia moyo na Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa alisema umuhimu si muda tunaofanya kazi, lakini tunachohitaji hapa ni kwamba matokeo yanayotokana na ule muda tuliopewa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mtaendelea kutoa matokeo na sio kuangalia kwamba umepewa muda gani wa kukaa pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya watumishi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, mimi nikukaribishe sana.
Natoa wito kwa wadau wengine kuungana na sisi katika harakati hizi za kuendeleza ushirika. Wahenga walisema umoja ni nguvu, na kidole kimoja hakivunji chawa. Dhana ya ushirika Ni dhana ya kuunganisha nguvu, na hasa kwa wanyonge. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatamka wazi wazi pale mapema kabisa, acha hizo mara 83 ambao ushirika umetajwa pale mwanzoni kabisa, inasema ni vigumu kuongeza tija kwa wakulima wadogo wadogo, wafugaji wadogo wadogo na wavuvi wadogo wadogo bila kutumia nyenzo ya ushirika. Na huu ni ukweli, kwa sababu ukilima mwenyewe, ukapambana mwenyewe kupata pembejeo, ukapambana mwenyewe kutafuta soko, itakupa shida sana. Lakini mkiungana wenzetu, kila mtu na shamba lake, mali ni ya kwako, lakini mnaunganisha nguvu kwa ajili ya kupata huduma za uzalishaji na vile vile katika kutafuta na kutawala masoko, basi ni rahisi zaidi kuongeza tija katika uzalishaji. Kwa ushirika ni kitu muhimu sana, na serikali yetu ya awamu ya tano kwa kweli inashikilia swala la ushirika kwa makini sana. Mtaona juhudi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu, kwanza kurudisha mali za vyama vya ushirika. Kwa hiyo mambo ya ubadhirifu kwenye ushirika na wizi tutaendelea kupambana nayo. Ofisi ya Waziri Mkuu imefanya kazi kubwa sana, na katibu wetu mkuu alikuwa kwenye shughuli hizo. Tutaendelea nazo, hatutachekeana na mtu anayecheza na mali za ushirika, kwa sababu ukifanya hivyo unakatisha watu tamaa, watakuwa wana hamu na ari ya kujiunga na ushirika. Kwa hilo tutaendelea kupambana nalo, na rais wasaidizi, tusimame kidete, tusimame kidete kwenye hilo. Na tatu, tujenge uwezo kwenye vyama vya ushirika. Bado kuna kazi kubwa sana kujenga uwezo. Nitasomea taarifa hapa ya ukaguzi wa COASCO. Taarifa yenyewe ukisoma inaonekana mbaya sana, lakini kwa kiasi fulani ni udhaifu. Hakuna mhasibu mzuri anajua kuandaa vitabu vya mahesabu ambavyo vinaweza vikakaguliwa vizuri. Hamna kumbukumbu zilizowekwa vizuri. Sehemu kubwa. Sehemu chache ni wizi na ubadhirifu. Kwa hiyo tusipojenga uwezo kwenye vyama hivi, hizi kumbukumbu zisipokuwepo, tukianza kupata hati ambayo si nzuri, watu wanaweza wakakata tamaa. Kwa hiyo nitasoma hii, lakini sitaki iwe ndio kitu pekee tu kinachotubeba. Tumeangalia kwenye union zote zilizokaguliwa zilikuwa ngapi? 43. 43. Hata moja haikupata hati safi. Lakini ukisoma kwenye ripoti, si kwamba sio wizi na ubadhirifu tu, lakini wakati mwingine namna ya kuandaa mahesabu. Kwa hiyo kazi iko kwako kwenda kujenga pamoja na vitendea kazi hivi hivi ambavyo ni limited. Tusaidiane kujenga uwezo, tusaidiane kuhakikisha kwamba recruitment ya staff kwenye vyama vya ushirika katika yale mambo ya utendaji tunachukua watu ambao ni qualified na kweli wanatusaidia kuandaa hesabu hizi, ili sasa tunavyoenda mbele tuwe tunapata hati safi. Sifuri hati safi, hati yenye shaka 20, isiyoridhisha 12, hati mbaya 11 kwenye unions. Na katika AMCOS 3374 zilizokaguliwa, 3374, hati safi ziko 34 tu, zenye shaka ni 169, hati zisizoridhisha ziko 605 na hati mbaya ziko 1045. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, na hapa narudia tena, ukisikia hati ya shaka isiyoridhisha, sio mara zote kwamba kuna fedha zimeibiwa. Kuna na udhaifu wa kuandaa taarifa na kumbukumbu, lakini humo humo kutakuwa na uchochoro. Sasa kwa mfano, kuna watu tunaita madeni sinzia. Ni madeni sinzia au madeni lala. Tumepata kwa madeni ya muda mrefu yapo. Kwa haya nayo lazima tupambane nayo, tuhakikishe tunayamaliza. Kwa hiyo ndio maana nimesema mambo matatu makubwa sasa hivi. La kwanza, tutapitia tena sheria kwa pamoja, tutaomba tuandae mkutano tupitie ile sheria, hata mimi nijiridhishe, wote tujiridhishe, na wale wadau wa ushirika, intellectuals ambao wanafanya kazi kwa ushirika, Kuna zile framework ILO za ushirika. Tuangalie tuna meet international standards, tuweze kurudisha the glory of cooperative movement in Tanzania. Tulikuwa ni kielelezo, tu aim kwenda tena huko. Tuhakikishe kwamba sheria inajenga mazingira wezeshi ya kwenda huko. La kwanza. La pili, ule ubadhirifu ambao bado upo. Huo nimesema na naahidi hatutacheka na mtu yote anayechezea mali ya ushirika. Kama ambavyo serikali haicheki na mtu yote anayechezea mali za umma. Na nitasema baadaye, ushirika sio idara ya serikali wala sio shirika la umma, ni shughuli ya umma. Kama ambavyo huwezi kwenda kuchezea hela za Simba au Yanga tukakuacha, na huwezi kuchezea hela za ushirika tukakuacha, na hatutacheka na wewe. Na hasa kwa sababu tunataka wananchi wawe na imani, warudishe tena ari ya kuanzisha na kuendeleza na kukuza ushirika. Hilo tutaendelea kulishikilia. Na la tatu nimesema tuwajengee uwezo. Sasa hilo ni kazi kubwa, tuliangalie na chochote cha ushirika wenzetu wa sokoni, tuangalie tunafanya nini kuhakikisha kwamba kweli tuna kada ya kutosha kuendeleza shughuli za ushirika ambazo zitatuleta mpaka hapa tulipo. Lakini nataka niseme kama kuna ubadhirifu, tusichekeane na mtu. Tusichekeane na mtu ili tuhakikishe kwamba tunasafisha njia. Lakini tuatie moyo sana wale ambao ukiangalia mwaka juzi walikuwa hali mbaya, mwaka jana wameanza kuimprove. Tuatie moyo wazidi kuongezeka. Naambiwa kwa mfano kwenye korosho umetaja hapo. Hatujataja hapo. Kwenye korosho vyama vya ushirika kile kinaitwa MAMCU na TANECO ndio Tandahimba, kwamba amefanya kazi nzuri sana.
MAMCU na TANECU.
Nao lazima tuwapongeze. Kwenye korosho wanatusaidia, tunasonga mbele. Of course tunahitaji sasa kwenye korosho vyama vya ushirika union isimame ianze kutoboa kwenye soko la dunia. Sisi hapa tunazungumza uwezekano wa kuanzisha commodity exchange. Sisi tunafahamu hapa tunapouza kahawa kwenye mnada pale Moshi. Kuna watu wananunua wanauza papers London Exchange na New York. Biashara inafanyika kule, kahawa inalimwa hapa. Lakini sisi commodity exchange bado tunayo ya Kilimanjaro, iko Moshi ya kahawa, inafanya vizuri sana. Inadhibiti ubora na matokeo yake mauzo ya kahawa yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunafikiria mwanzoni kulikuwa na nani tutawanye hizo nani hizo hizi nani minada tutawanye nchi nzima, lakini ukienda pale ili uweze kuweka grading vizuri unabidi uwe na testers wa kahawa. Wana test kabisa, wana grade. Sasa kama huna testers wa kutosha huwezi kuanzisha mnada Moshi ukapeleka Kigoma, Tarime, wapi na ukawa na viwango vile vile. Kwa sababu ule mnada haina maana unapeleka magunia pale. Magunia yaliyoko Chunya yanapigwa mnada mahali pengine. Sasa tunafikiria Dar es Salaam is the commercial city. Tuanzishe minada yetu ya chai, ya kahawa, ya korosho, yote tuweke mahali pamoja, tuanze kufanya biashara. Lakini hayo ni mambo ya kuzungumza siku nyingine. Lakini kwa Mtwara nako kwenye nani tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnafanya. Na wengine wanaoshiriki, mameneja. Tunakwenda na msingekuwa mnafanya vizuri, watu wasingeanza kuanzisha ushirika wa maziwa kwa mfano. Kuna kitu watu wanaona. Kwa hiyo tuendeni, tusikatishwe tamaa na hii taarifa. Hii taarifa ni kitendea kazi chetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongezeka. Kwa sababu mwakani tutaangalia tumepunguza changamoto ngapi. Ndio maana hii taarifa. Sawa jamani? Sawa jamani? Msiangalie mkakata tamaa. Kwanza nawapongeza sana COASCO kwa kufanya hii kazi. Nadhani kuna baadhi ya vyama vilishindwa kukaguliwa, tutaangalia, lakini vichache sana. Wamekagua 93% ya ushirika wote nchini, na taarifa ni hii hapa. Kwa hiyo machangamoto tuliyoona tutayafanyia kazi, tutayapunguza. Haya magari yakatumike vizuri. Sawa jamani? Kwa sababu tumesema baadhi ya hizi taarifa za ukaguzi huku ni udhaifu. Huu udhaifu sasa tukausaidie kuondoa. Sasa hivi baada ya kupanda tena bodaboda, na nashukuru sana kwa kazi mliyofanya mpaka sasa hivi. Wala nyinyi ambao mmepata magari kidogo, au sio? Au sio jamani? Sasa tunatarajia ukaguzi mwingine ukija, ile mikoa sasa ni mitano. Ile mikoa tukiangalia tuone maendeleo kwamba tulipowawezesha hawa mambo yameenda vizuri zaidi. Sawa jamani? Tutawapimeni. Lakini najua mtafanya. Na hizi kompyuta kutumia kuweka taarifa vizuri kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa kweli hilo nawapongezeni sana. Narudia tena kuishukuru sana CRDB kwa kile walichofanya. Na kushukuru kwamba waliitikia haraka maelekezo ya Waziri Mkuu kwamba tuhakikishe kwamba tunawezesha na Kigoma. Kigoma ina mambo mengi. Mkoa wa Kigoma una mambo mengi sana mazuri.
Ambayo kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba yanawanufaisha wana Kigoma na Tanzania. Michikichi ni moja tu, au sio jamani? Kigoma kule kuna kahawa. Uongo kweli? Kigoma kule hata nani hizi cashew nuts zinaota, au sio jamani? Na tumbaku. Kuna ufugaji wa nyuki, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo gari likienda kule michikichi, lakini akishaenda ule ushirika mwingine wote unaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, sio mafupi sana eti, maana kuwa wakati nafundisha econometrics nilikuwa napiga tu chap chap au vipi? Haina bla bla, lakini sasa hivi ndio sasa hivi kwa sababu nilikuwa hilo nakabidhi na magari nakabidhi mheshimiwa waziri nakabidhi hilo. Haya bwana. Lakini nashukuru sana na nawatakieni mwaka mpya wenye furaha na mafanikio tele katika ushirika, na sasa hivi niko tayari kwa kazi inayofuata. Asante sana.
Kwanza kabisa majina yangu naitwa Consolata Kiluma, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Njombe. Ni kweli leo kulikuwa na hafla ya kukabidhi vitendea kazi ambayo ilikuwa ni magari pamoja na laptops kwa ajili ya kufanyia kazi. Binafsi katika mkoa wangu, katika upande wa usafiri tumekabidhiwa gari ambalo gari hili tulilokabidhiwa tutalitumia kwa mkoa wa Njombe pamoja na mikoa ya wenzetu jirani ambayo ni mkoa wa Iringa, wenzetu wa Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Tunaahidi kwamba kupitia gari hili tulilolipata tutalitumia katika kuhakikisha kwamba zile changamoto tulizokuwa tunazipata wakati tunaenda kutekeleza majukumu yetu ya usimamizi wa vyama vya ushirika. Pamoja na kwamba tulikuwa tunapata sapoti pale mkoani, lakini ilikuwa wakati mwingine kulikuwa na ugumu wa kupata magari kwa wakati. Kwa hiyo ilikuwa inawalazimu maafisa ushirika wawe wanapanda pikipiki, na maeneo yenyewe yalikuwa ni magumu sana kufikika kutokana na miundombinu ya barabara kuwa sio mizuri. Kwa hiyo kupitia gari hili tulilolipata, tutajitahidi kulitumia ipasavyo ili tuhakikishe tunaimarisha usimamizi wa vyama vya ushirika na viweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tutakuwa tunavifikia kwa ukaribu na kwa uharaka zaidi.
Kwa majina naitwa Njewele John, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kilimanjaro. Leo tumehudhuria hafla ya uzinduzi wa upokeaji wa vitendea kazi hapa makao makuu ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo yapo makao makuu ya nchi yetu kwa maana ya katika jiji la Dodoma. Miongoni mwa vifaa ambavyo tumepokea ni gari pamoja na kompyuta. Hizi ni vifaa ambavyo tulikuwa tunavihitaji kwa muda mrefu kwa ajili ya kuturahisishia utendaji wetu wa majukumu ya siku hadi siku.